Baba Askofu, nataka nichukue fursa hii nianze na pongezi. Mimi nimefarijika sana kuona hivi sasa makanisa na yenyewe yanachukua hatua na njia ambayo viongozi wetu wakuu katika upande wa serikali wamekuwa wakisema na kuhamasisha sana. Kwa muda mrefu sana tulikuwa tunategemea nguvu nyingi kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kupata jengo kubwa na zuri kama hili. Lakini leo waamini ninyi mliopo hapa, kwa kujinyima kwenu, sadaka zenu na michango yenu inasimamisha jengo kubwa ambalo kwa sasa pia Baba Askofu linaendana na hadhi ya jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi. Mimi nikiona hivi nafarijika sana. Maana tunaijenga Dodoma sio kwenye miundombinu ya barabara tu, lakini hata sehemu za kuabudia pia. Mtu akija Dodoma haone utofauti. Uwezo ukawa na makao makuu ya nchi alafu una majengo ambayo hayafanani. Umefanya kazi kubwa sana. Na mimi naendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu moyo huu muendelee nao wa kujitolea, na kazi mnayofanya ni ya kumpendeza Mungu, na hii ni hazina kubwa sana. Ndugu zangu, kwa kumalizia, naomba nichukue fursa hii niwaombe sana waamini wote mliopo hapa na viongozi wa dini mliopo, mliombee taifa letu. Tunakwenda kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu wa kuwachagua viongozi wa kutuongoza. Tunahitaji taifa hili liendelee kupita katika misingi ile ile ya umoja, upendo na mshikamano. Tofauti zetu za kisiasa, tofauti za kiitikadi zisilifanye taifa hili likaparaganyika. Tumepata malezi mazuri kutoka kwa viongozi waasisi wetu, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alitengeneza taifa hili katika misingi ya umoja, upendo na mshikamano, na ndio imekuwa sifa kuu ya Watanzania. Ninyi mna nafasi kubwa ya kuendelea kuelimisha jamii yetu kuishi katika misingi hiyo. Imani yangu ni kwamba katika mwaka huu kanisa litatoa kipaumbele kwa taifa letu kwa maana ya maombi, kuwaombea Watanzania wote kushiriki vyema uchaguzi, lakini vile vile kuombea Watanzania tuendelee kuwapata viongozi ambao wataishi kero, changamoto na matatizo yetu. Lakini mwisho kabisa nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowaomba kipekee kabisa, hasa ninyi ambao mpo Dodoma, ambao mnatokea Dodoma, kipekee kabisa kumwombea rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameipa heshima kubwa sana Dodoma. Dodoma imebadilika sana hivi sasa.
Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa jengo hili linalowekwa wakfu leo ulianza mnamo tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2018 na likaanza kutumika mwaka uliofuata, yani 2019 mwezi wa 6. Hatimaye leo Mungu ametusaidia kuwa na ibada ya kuliweka wakfu. Mara baada ya kuanza kutumia jengo jipya, tulibaini uhitaji mkubwa wa madarasa ya watoto wetu. Ndipo mwaka huu wa 2012 tukaanza mradi mpya. Mwaka 2020 tukaanza mradi mpya wa kujenga kituo cha watoto ambapo leo hii utaweka jiwe lake la msingi. Safari ya ujenzi. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ya ujenzi wa jengo hili yametokana kwa asilimia kubwa na michango ya washirika wa kanisa hili. Tulianza kwa kumwomba Mungu atusaidie kuweza kujenga jengo la ibada ili kuondoka kwenye mabati. Baadaye tukatangaza michango ya washirika na zikapatikana pesa kiasi. Kwa sababu ya ufinyu wa bajeti, tuliamua kutengeneza ramani ya kanisa dogo. Tulianza na kufyatua matofali sisi wenyewe. Kadri pesa za michango zilivyoendelea kuingia, tuliendelea na ujenzi mpaka hapa jengo lilipofikia.
Jumla ya gharama iliyotumika mpaka sasa ni milioni 98.
Kama mnavyofahamu wa TAG wenzangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tutamchagua diwani, tutachagua wabunge na tutamchagua Mheshimiwa Rais na makamu wake. Sasa sisi kama kanisa tunao wajibu kwa taifa na tunao wajibu kufanikisha uchaguzi huu. Na wajibu wetu wa kwanza ambao naomba kila mmoja wetu TAG na Watanzania wote tuzingatie ni maombi. Ni maombi. Kwamba tuombee ili uchaguzi huu kama ambavyo tumevuka kwa amani huko nyuma, na huu nao tuvuke kwa amani. Kila nchi inao maadui, maadui wa ndani na maadui wa nje, ambao wanasagia meno taifa hilo, na hasa nchi zenye utajiri wenye madini kama nchi ya kwetu huwa na kutengeneza maadui wengi. Kwa hiyo na nyakati kama hizi za uchaguzi, maadui ndio wakati wao mwafaka wa kupenyeza mabaya yao dhidi ya taifa husika. Kwa hiyo uchaguzi unaweza kulijenga taifa au unaweza kulibomoa taifa. Lakini sisi watu wa Mungu tukiomba, taifa halitabomolewa bali litajengwa kupitia uchaguzi huu na kuimarika kupitia uchaguzi huu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Muombe Bwana kwa ajili ya vyama vya siasa vyote 19 tulivyo navyo au zaidi. Maadui wengi hupitia vyama hivi kama kichaka cha kujificha wakati mwingine. Tuombe Bwana kwamba vyama vyote vya siasa vitumike kuwa baraka kwa taifa letu, isiwepo chama ambacho kitatumiwa na maadui wa taifa hili kutuvuruga. Ombea uponyaji wa vyama vya siasa, maana ndiko wagombea wote wa ngazi zote hizo wanakotoka, na watupe wagombea bora. Lakini pia ombea kwa ajili ya viongozi watakaochaguliwa katika ngazi zote, iwe udiwani, iwe wabunge, iwe rais, tupate viongozi wanaotoka kwa Bwana. Unajua kiongozi anaweza akapeleka mbele au akarudisha nyuma taifa, akaliinua au akalizamisha taifa. Kwa tuombe tupate viongozi bora, sio bora kiongozi, wanaotoka kwa Bwana. Wito wangu mwingine ni kuhakikisha kwamba tunadumisha amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Waziri amesema sisi ni nchi yenye tunu ya upendo, umoja na mshikamano. Amani na utulivu ndio tunu yetu, na tunajulikana kwa hiyo dunia nzima. Kwa niwaombe wa TAG wenzangu na Watanzania wenzangu, tusikubali kutumika kwa namna yoyote kuvuruga amani, na tusikubali kamwe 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 kushiriki kwenye jambo lolote linaloondoa amani, linaloondoa utulivu, linalovunja umoja wetu, upendano wetu na mshikamano wetu.